Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na silsila ya kusoma vitabu vya Kiarabu. Leo tutasoma kitabu kinasema Man, yeyote, la yaamalu, asiyefanya kazi, la yashrabu, hanywi. Naam. Kanat ihda alghabati alkabira, kanat ilikuwa, ihda alghabati alkabira, katika moja, ihda moja, alghabati misitu, alkabira mkubwa, moja ya katika misitu mikubwa. Kathirat alashjari, kulikuwa na nini? Kanat, sema kanat ilikuwaje? Kathirat alashjari, na miti mingi, wal a'shab, na majani mengi. Wa fi wasati alghaba, na katikati ya msitu, wasati katikati, wa fi wasati alghaba, katikati ya msitu, nabu mai. Nabu mai bimaana ya spring, nabu spring, alma maji, ghazir, ghaziru kwa maana mengi, alghazir maji mengi. Naam. Tashrabu, wanakunywa, alhayawanat, katika wanakunywa, tashrabu alhayawanat, wanyama, min maihi, katika hayo maji, asafi, maji safi, asafi maji safi. Wataghtasilu, na wanaoga, bihi, na wanaoga katika hayo maji. Wakanat taishu, na walikuwa wanaishi, fil ghaba, katika msitu, fil ghaba, katika msitu, hayawanatu kathiru, wa hayawanatun, wanyama, kathiratun, wengi, kalusudi, kama vile simba, wanumur, na chui, walghizlan, na swala, walfila, na tembo, wazarafati, na jirafe, twiga, walqurud, na kima au ngedere, jamii ya kima manake, walafai, na nyoka. Wakana na nyoka, kuna aina ya nyoka huyu anaitwa afaa, sijajua kwa Kiswahili namuitaje. Wakana, na alikuwa, lasadu alkabiru, simba mkubwa, malika, mfalume, hadhihi alghaba, wa msitu huu. Naam. Wakana, na alikuwa, wakana alasadu alkabiru, na alikuwa simba mkubwa, dhakiyan, alikuwa na akili sana, wa adila, na mwadilifu. Tuhibbuhu, alikuwa anawapenda. Tuhibbuhu alhayawanatu, wanyama walikuwa wanampenda. Fil ghaba, wanyama wa msituni. Tuhibbuhu alhayawanatu, wanyama, fil ghaba, wa msituni. Tuhibbuhu, walikuwa wanampenda simba huyo, alkabir, mkubwa. Wakana alasadu, na alikuwa simba, yuhibbu, anawapenda, jamia alhayawanati, wanyama wote, wayuhmiha, na anawalinda, minal akhtari, kutokana na hatari.